Rais anakabidhiwa kombe na wale vijana, lakini rais atakuwepo pale uwanjani na kuna shughuli inafanyika, na ni kuonyesha jinsi gani kwanza sisi ni ligi yetu ya kwanza toka tumeingia kwenye uongozi, lakini pia nadhani itakuwa ni mara ya kwanza kwa rais kuwa uwanjani kuhudhuria mchezo wote wa mchezo wa mpira toka ameingia. Kwa hiyo hiyo ni ligi ya Tanzania. Kwa hiyo anakabidhi kombe kwa sababu imetokea na tumeona kwamba ni vizuri. Na tulikuwa tunatafuta mgeni rasmi, lakini tumeona kwamba tutumie nafasi hiyo ya rais atakuwa amekabidhiwa kombe na akabidhi, na tumemuomba rais. Rais atakapoona kwamba inampendeza atakuwepo kukabidhi kombe. Sasa hayo mambo mengine ambayo mnafikiria nyinyi ni nyinyi ambao mnayafikiria, lakini rais mwenyewe ataamua. La kwanza, kweli serikali inajitahidi kwa kumpitia balozi Dr. Slaa, anafanya hivyo, anafanya jitihada hizo na sisi tumezipokea, lakini pia kama waliozungumza kwamba tunaangalia na tutazungumza na benchi la ufundi la Serengeti kwamba je, itakuwa ni wakati mwafaka, basi tutapewa taarifa itakavyokuwa, lakini hizo ni juhudi ambazo zinafanyika na tunazipongeza, na tunaomba kabisa wengine wote mabalozi walioko katika nchi nyingine waweze kuiga mfano wa Dr. Slaa, waweze kuangalia hilo jambo ambalo analifanya nao waweze kufanya. Kwa hiyo hatuwezi kuja tena tukazungumza hivi na hivi kwa sababu kuna mtu amejitolea anahangaika, na mabalozi wamepewa kazi na rais. Nadhani Dr. Slaa ndio kazi ameona kwamba kuna fursa hiyo, na sisi tutaangalia tuweze kuitumia.
Maswali matatu ya mwisho. Tunaanza pale, tunakuja kwa Beijing hapa.
Kwa habari, imebidi leo tuzungumze na nyinyi. Kuna jambo la msingi tunataka tuzungumze na nyinyi ambalo tunataka mwafahamishe wananchi. Kwa mara ya kwanza toka mashindano ya vijana ya CECAFA yamefanyika baada ya muda mrefu kusimama, lakini pia kwa mfumo huu mpya yamefanyika kwa mfumo mpya, na kwa mara ya kwanza sisi tumeweza kuchukua ubingwa ambalo ni ushindi wa kihistoria ambao tumekwenda kule kwenye mashindano, timu yetu imeweza kuchukua ubingwa bila kufungwa hata mechi moja. Lakini pia kikosi kilichoenda ni kikosi ambacho kilikuwa ni cha umri chini ya miaka 16, tofauti na wenzetu ambao walikuwa na vikosi vyenye umri wa miaka 17. Baada ya kuchukua ubingwa, tulimuomba Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo ndugu Harrison Mwakyembe amuombe Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli aweze kutupa nafasi yake akabidhiwe kombe na vijana hawa ili iweze kuwapa motisha kwa ajili ya mashindano yajayo ambayo sisi ni waandaaji yatakayofanyika mwaka kesho. Lakini pia tukitilia maanani kwamba serikali ndio mdau wetu mkubwa, kama ambavyo niliongea hata wakati wa kugombea nafasi hii kwamba nitakuwa nashirikiana na serikali kwa kila hatua, na nimekuwa nikifanya hivyo kwa kuwa pamoja kushirikiana na ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mwakyembe na kuwa wazi kwa kila vitu ambavyo tulikuwa tunafanya hapa, tukiamini kwamba katika wadau wetu serikali ndio mdau namba moja, na hata FIFA na CAF wanalizungumzia hivyo. Kwa hiyo tumeandika barua, tumempelekea Mheshimiwa Waziri Mwakyembe, ikiwezekana rais akiona inapendeza, Jumamosi tarehe 19 aweze kupokea kombe lile la wale vijana. Na Mheshimiwa Waziri Mwakyembe ameshaandika barua hiyo kumuomba rais, na amenihakikishia kwamba atafanya kila njia rais aweze kukubali. Kwa hiyo ninavyozungumza hivi nina uhakika kabisa kwamba rais atatukubalia ombi letu ili aweze kuwa na sisi. Lakini kwa hali hiyo hiyo, Jumamosi tarehe 19 tutakuwa na mchezo kati ya Simba na Kagera Sugar. Mchezo huo utafanyika uwanja wa Taifa, na kwa taratibu, kwa sababu Simba amechukua kombe kabla ligi kwisha na ndio mchezo ambao wa mwisho kucheza nyumbani, tumeona kwamba ni vema tukamwomba rais pia akawepo siku hiyo akaweza kukabidhi kombe kwa bingwa wetu mpya Wa mwaka huu. Lakini ni ligi ambayo tumeisimamia kwenye uongozi wetu toka imeanza mpaka mwisho, inafikia mwisho. Kwa hiyo tumeona tuweke historia hii, lakini pia tutengeneze utaratibu wa kuwashirikisha viongozi wetu wakuu wa nchi kwenye kutoa zawadi kwa washindi wetu inapofikia mwisho au tamati ya mashindano haya, ili kuweza kuyawekea heshima mashindano haya, lakini pia yaweze kuchezwa kwa uadilifu na kuhakikisha kwamba haki inafanyika ili kuweza kupata bingwa halali. Kwa hiyo kwa nafasi hiyo pia tumemwomba Rais pamoja na hilo kwamba baada ya kukabidhiwa kombe na wale vijana, baadaye naye atatoa kombe kuwakabidhi bingwa mpya wa ligi yetu ya Vodacom Premier League. Kwa maana hiyo basi, mechi ile kama rais atatukubalia itachezwa saa 8 mchana. Itachezwa saa 8 mchana ili kuweze kuwa na taratibu zote hizo za kukabidhi, kupokea na kukabidhi kombe kwa washindi. Lakini pia tumeona kwamba ili kuweza kuwahamasisha Watanzania kujiunga na rais katika shughuli ya kukabidhi wale vijana wetu wa Serengeti kombe, viingilio vitakuwa ni shilingi 3,000 kwenye mechi ile. Kwa hiyo tunawaomba waandishi wa habari muweze kuipa coverage hilo swala na kuwaomba wananchi waweze kujitokeza kuweza kumuunga mkono rais kwenye hafla hiyo ambayo itafanyika siku hiyo ya tarehe 19. Tumeona kwamba ni vizuri lile kombe vijana badala ya kulipeleka bungeni likikabidhiwa uwanja wa Taifa, watakuwepo watu uwanja ule kama unavyojua uwezo wake wa kuchukua watu 60,000 watawakilisha Watanzania, lakini pia na coverage ambayo itapatikana kwenye media itasaidia Watanzania wote wataungana na rais kuwa kwenye hafla ile ya wale vijana kukabidhi kombe. Kwa hiyo tuliona kwamba tuwaite tuwaambie, lakini tutakapopata tu majibu tutawapa taarifa tena.